Mheshimiwa Spika, pesa ambayo inapeana kwenye kaunti yangu ambayo ni Migori County ni 9.9 billion every year plus addition 600,000.
Wewe ni gani? Nani amesema ni uongo? Kuja useme ukweli.
So Mheshimiwa Spika, achana yeye. Hao ni wanakwaya. Unajua wanakwaya hawa wajui, ukiweka Ohangla bado ile tone ile ile, ukiweka gospel ni ile ile tu. Hao ni wanakwaya. Mheshimiwa Spika, Homa Bay County wanapewa 10 billion every year. Hiyo ni pesa ambayo inaenda kwa mikono ya Gladys Wanga. Through 10 billion, Mheshimiwa Spika, protect kwa hiyo hekla.
We, si nimekuambia huyo mtu nimlete hapa ukakataa.
Protect. Mulete, mulete.
Hawezi kuja.
No. Tunataka kuzungumza ukweli. Akuja hapa atuambie ukweli yake.
Sawa sawa, endelea.
Mheshimiwa Spika,
Usiingize hao watu ndani.
kaunti yangu ambayo inapokea 9.9 billion plus 600 addition wanafaa kutoa asilimia 30 ambayo hii ni pesa ambayo inaenda kwa maendeleo. Nikiulizwa Ochilo, within 3 years 30% ya 9.9 billion plus 600 addition, hiyo pesa 30% yake imefanya nini? Hawezi kunijibu. Basi utapata mtu anakuja hapa Ochilo tuta, Ochilo anafanya kwa sababu haana information ya kwamba huyu jamaa gavana wangu anapokea pesa ngapi within a year. Hajui, Mheshimiwa Spika. Hapo ndipo unapata hawa wanasiasa kutoka Luo Nyanza na Western wanatukorofisha, labda wanatugonganisha, Mheshimiwa Spika. Tena kukusaidia kwa matanga unakuja kumsifu, Mheshimiwa Spika.
Hapo nao umeongea.
Mheshimiwa Spika,
Hapo kwa matanga hapo umegonga Raymond direct.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika,
Ni mpumbavu sana.
mimi leo nataka uulize Nywele Sosa kuja kwa floor. Uliza gavana wake ambaye ni James Orengo kwa sababu anatoka Gem constituency.
Agree.
Every year huyo gavana wake anapokea pesa ngapi through national government in a year? Utapata kwamba hajui, hajui chochote.
Ndio pesa
So, unasikia?
Hizi ndio vitu zinatuchanganya.
Oda, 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 oda. Si utakuja ujibu hapa.
So Mheshimiwa Spika, mimi huwa kila siku nikizungumza, ukipea nafasi kama mbunge wako nikizungumza masuala ya maendeleo, najua mahali naanza na najua mahali naelekeza, kwa sababu najua ni pesa ngapi huyu gavana anapokea kila mwaka na najua ni asilimia ngapi anafaa kutumia through akilipa ofisi. So 10 billion Wanga anabaki na 7 billion, 3 billion ya maendeleo. So nikiuliza Wanga, 3 billion ambao umepewa 2022, 2023, 2024, 2025 iko wapi? Hawezi kunijibu, Mheshimiwa Spika. So nikiuliza swali, nauliza swali kwa sababu nataka kujua hizi kaunti zetu, kwa sababu Mheshimiwa Raila Odinga marehemu ndiye alikuwa kwamba baba ya ugatuzi, na kama ugatuzi iwezi kuwa mfano mwema kwetu Luo Nyanza na Western, sasa kwa nini sifu governor? Kwa nini sifu governor?
Chukua hiyo swali.
Mr. Speaker, niko na kaswali kadogo tu. Memba amesema ya kwamba Homa Bay County huwa inapata 10 billion kila mwaka za kufanya maendeleo Homa Bay County. Nataka yeye memba atuambie PS Raymond Omolo hupata pesa ngapi kwa mwaka zenye anapelekanga maendeleo Homa Bay?
Mheshimiwa Spika, kama huyu ndiye anataka kukuwa governor wa Kakamega, senator wa Kakamega, watu wa Kakamega afadhali wachague mtu mwingine. Mheshimiwa Spika, nikianza sikutaja zile kiwango za hela ambayo PS anapata. Nilisema ya kwamba ile paya amelobi kama wabunge wanalobi barabara ya Kera na Kena kulobi. Unaona? Hiyo ni lobbying unafanya.
Hiyo ndio statement umesema.
Hiyo nimesema, sijasema mambo ya pesa ambayo anapewa Omolo. So Mheshimiwa Spika, mimi nazungumza ule governor ambaye anapewa pesa kwa sababu mbunge akisema amejenga barabara, amefanya lobbying during ambayo budget ikifanywa, ikitengenezwa budget, anafanya lobbying hapo ndani. Hiyo ndio barabara inafanya inapigwa lami, Mheshimiwa Spika. So nazungumza yule mtu ambaye ana pesa kama la Rais William Ruto. Ruto na magavana wako na pesa ambayo ya maendeleo. So 3 billion za hizi county, 30% ambayo inapewa Kakamega, Trans Nzoia.
Ona hapa.
Hizo pesa ndio nataka kujua hizo pesa inaenda wapi? Hizo pesa, Mheshimiwa Spika, ndio unapata, Mheshimiwa Spika, 30% dinanunuliwa naye goons, dinanunuliwa naye bloggers, kukuja kubloga hizo magavana na kununua goons ya kupiga opponent ya hao magavana. Unapata, Mheshimiwa Spika? So lazima tuambie hii 30% ya maendeleo iko wapi? Mimi nataka ninaulizanga kila siku. Tuko na Homa Bay Town Ward.
Nataka governor ama wale wafuasi wa governor waniambie katika Homa Bay Town Ward Wanga amefanya nini hapo ndani kama governor wao within miaka 3. Kibiri Ward amefanya nini within miaka 3? Wangchieng Ward Wanga amefanya nini miaka 3? Mheshimiwa Spika. So nikiuliza, siulizi kwa sababu mimi nachukia governor, nauliza on behalf ya county government wetu ya Luo Nyanza. Mheshimiwa Spika, mahali ambapo nimeona huzuni sana ni Homa Bay na Migori, Mheshimiwa Spika. Ukienda Makongeni level 4 Homa Bay County, hawana maji na wako na Lake Victoria, wanategemea maji ya mvua. Mvua inyeshe ingie kwa tank ndio wagonjwa watumie, Mheshimiwa Spika. So nikizungumza una Homa Bay Makongeni level 4 na kutajia mahali hospitali iko.
Hapo ni Homa Bay.
Hiyo mtu ukikuja hapa, huyu mtu hana information.
Kabandu.